Vipi? Tutafanyaje? Mbona sielewi?
I love you to baby na tunedo, oh baby, kama baraka tumwombe aliye juu, oh baby, mina kubembeleza, shake me my body body, shake me na kubembeleza. Yaani wimbo nilouandika unyama sana. Na lile kofi alonipiga Nkomaiti limenipa akili. Yaani mi uchawi naacha kwa lile kofi nilopigwa lile, mi uchawi naacha kabisa. Ndio maana nimekuja kukaa zangu huko, nimetulia zangu, nimetafakari, nimejikuta nina kipaji cha kutunga wimbo. Sasa hapa inabidi niwatafute madogo, niwaandikie hit song na mimi niwe meneja wao. Sasa hapa madogo nitapata wapi hapa? Hivi nikiwatafuta madogo hapa mtaani kweli wataniamini kweli? Wataamini kama mimi nina kipaji kweli? Ah, nishakumbuka. Sitafuti madogo wala nini. Anko Maiti si yupo na Anko Maiti mimi yule na mudu. Kwa hiyo nikishaongea naye akikubali tu tufanye sanaa. Namfundisha kuimba nyimbo, namfundisha akishakaa sawa, namfundisha na kushekisheki, akishajua tu. Natafuta chimbo yenye manguo yenye rangi rangi. Na tukishalipata tu, nikiwa na uhakika msanii wangu kuvaa. Ah, mbona tushatoboa? Sasa hapa kitakachofuata nambadilisha jina msanii wangu, namuita Dogo Maiti, alafu na mimi meneja nitajiita Dolini Magari. Mipango yangu imeshakaa sawa.
Oh, la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Dada, hebu tuondoke basi. Unajua muda unaenda. Wewe ndio ulioniambia kwamba nifanye haraka haraka na wewe ndio wa kwanza kuoga. Nashangaa muda wote unakaa kaa huko ndani. Acha uzito tuondoke basi. Sasa unafanya nini sasa huko ndani? Yaani watu wengine unajiandaa hata sijui kitu gani sijui, yani vitu kwenda tu kuvaa yani. Ah.
Wewe nao nini unapiga piga mikelele tu bana?
Mimi nikajua kama uko bado upo ndani kwa sababu wewe ndio umeniambia tuwahi. Nashangaa mpaka sasa hivi yani uko lazy lazy, yani hata sielewi unafanya nini. Ndio maana nikashangaa sasa.
Unajua mimi nimejiandaa muda mrefu sana. Yaani nilikuwa niko tayari nimekaa tu kitandani.
Yaani sielewi, roho yangu imekuwa nzito kweli yani.
Kwa nini sasa?
Sasa mimi najiuliza, mtu mwenyewe tunampigia simu hapokei, piga we mara hapatikani. Eh? Sasa unaenda kufanya nini kwake wakati mtu mwenyewe hapatikani, mara hapokei? Sasa mimi naendaje sasa?
Jamani, ina maana si kwake hatupajui. Kama patikana twende nyumbani kwake. Hayupo mnamsubiri mpaka aje. Alafu sikia nikwambie, hivi vitu ni muhimu sana. So tunaanza kulazalaza damu. Tufanye haraka kwa sababu mdogo mwenyewe unajua alikuwa tayari kurudi katika upande wetu. Yaani amebadilika. Ghafla tu imekuwa hivi. Ah, mimi naweza sasa hivi tuanze hapa kwa kimya kimya hivi. Tuanze kuwa wanyonge. Atamsaidia nani? Na yule si ndo kila kitu kwa sasa hivi. Inabidi tumsupport. Ah, wewe sasa hivi hapo unaanza kuwa lezilezi, unasema eti hapatikani mara sijui hata uelewele. Shida ni nini? Wewe hapa tuondoke tukamsupport. Alafu kitu ambacho ukijui dadangu, shetani waga ana mambo mengi sana, yani mitego mingi kwa wanadamu. Yaani anatumia njia zozote zile ili mradi tu wewe akutie tie tu mazambi zambi, Mwenyezi Mungu akuweka katika upande wake kwenye kitabu chake cha dhambi.
Yeah. You my everything, you my everything. Hii chorus niloitunga kali sana, kali. Ngoja niandike kabla sijaisahau. Da. Anko Maiti, bora umekuja wakati mwafaka. Na hapa nilikuwa nakuwazia wewe muda wote, kama Mungu kakuleta vile. Mi nataka nikufanye star.
Doli bana. Ila mimi nafurahi kukuta hivyo ulivyo. Nimekuta mwenye tabasamu, unacheka, una furaha mwenyewe. Ni jambo zuri sana. Unajua Doli, ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa kwako kwenye hii dunia. Wengi wao wakifanyiwa jambo huwa wanaweka vinyongo moyoni. Kuna muda mwingine hata unaweza kumfuata mtu kumuomba radhi kutokana na kile ambacho umemfanyia, lakini bado akakutamkia tu nimekusamehe, ila bado likabaki kuwa moyoni. Ila wewe nimekuta hapo na tabasamu. Yaani nafika tu hivi unaanza kunikaribisha kwa maneno yako, japokuwa hata sijaelewa mada yako inahusu nini. Dori, hii dunia ingekuwa shwari sana kama ingekuwa na watu kama wewe ambao hawaweki chuki moyoni. Yaani licha ya kile nilichokufanyia, nimekupiga kofi lakini nafika tu hapa unanikaribisha kwa bashasha, unaanza kutabasamu. Da! Kiukweli badala ya wewe kujisikia vibaya, nimejikuta mimi ndo najisikia vibaya kwa kile nilichokufanyia. Ila naomba unisamehe sana Doli. Sikufanya kile makusudi. Ni hasira tu zilinipanda. Yaani nikajikuta mpaka nasahau hali yako kwamba wewe upoje. Naomba unisamehe sana dada yangu. Ila licha ya yote haya, kilichofanya mimi nikutafute kwanza ni kukuomba msamaha juu ya kile ambacho nimekufanyia. Ila cha pili, baada ya wewe kutoka pale, nilibaki mimi na Mama Jabili. Mama Jabili kuna kitu alizungumza ni kuhusiana na wewe. Tumekaa tumetafakari, mimi nikawa nimetoa wazo. Nikasema unaonaje tukienda kwa yule mzee ambaye alikuwa adui yao na Kipesile pamoja na mama yake. Maana nina imani yule ana uwezo wa kukusaidia. Na ninavyojua anaweza kutusaidia bila masharti yoyote. Kwa sababu kwa namna moja au nyingine nilivyokuwa namuona yeye anavyopambana, anapambana kusaidia watu. Kwa sisi tukimfuata na shida zetu, na kwa kuwa sisi hatukuwa maadui zake, tulikuwa watumwa tu, itakuwa ni rahisi sana kutusaidia. Hivyo mimi nikamshauri tufanye hivyo Mama Jabili. Naye akawa ameitikia, akasema ni sawa. Kwa hiyo nikaona nikutafute wewe tuzungumze hili. Nikupe hiki ambacho sisi tumekijadili pale, kama unataka kukubaliana nacho tufanye hivyo. Yaani namaanisha tuongozane mimi na wewe mpaka kwa yule mzee ili aweze kukusaidia akili yako ikae sawa. Au unaonaje Doli?
Dori, sinaongea na wewe.
Kumbe unaongea na mimi anko? Mimi nilijua unaongea na simu. Mimi hata sikusikia unavyoongea, nilikuwa niko busy naandika wimbo wangu. Ikola si tamu sana hii, ikola si kali sana. Yaani hapa nimetuliza kichwa. Yaani kusema ukweli, TikTok challenge mjiandae. Ah, hii hit song hii kali sana. You are everything.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Dada, unajua ule muda kuna jambo kubwa sana tena la muhimu tumelikosea. Yaani ule muda ambao wewe ulikuwa unamconvince mama mdogo aje kwa shehe na akakataa. Yaani mimi nilichokiona hapa tusinge tena nyumbani. Tungebaki pale pale kwa shehe, ungekuja pale pale kwa shehe ili mradi tumuombe dua tena ya dhati kutoka moyoni. Maana Mwenyezi Mungu ukimwombea mtu dua yoyote kutoka moyoni, popote pale alipo ule mtu lazima imfikie. Kwa hiyo sasa kama tungejua mapema, tungeomba dua kwa moyo wote. Yaani yeye pale popote alipo ingemfikia, angekunjua nafsi yake na akaona hiki ninachokifanya kweli nimekosea. Akarudisha moyo nyuma kwa sababu aliamua kubadilika. Na imani angekuja tena kwa shehe au angekubali sisi tumpeleke kwa shehe akaombewe akae sawa. Kwa sababu dua yoyote, maombi yoyote, ukiombea mtu wowote hata kama yupo hospitali, lakini mkiomba kwa imani lazima akae sawa, kama mnaomba kwa imani. Kwa sababu kwenye vitabu vimeandikwa hivyo, ukiomba kwa imani unapewa. Kwa hiyo sasa dadangu, nachokuomba tufanye juu chini, tusivunjike moyo. Twende kwa mama mdogo tukaongea naye vizuri na imani atakaa sawa, kwa sababu tukisema tukae hivi kimya, wale mashetani watarudi tena katika upande wake wamshawishi ili arudi vile kama zamani. Hapa cha kukifanya, mguu wako mguu wangu, twende kwa mama mdogo tukaongea naye vizuri, ili mradi arudi pale tunapopataka sisi.
Kasongo, nini mdogo wangu? Mbona umeniita umenishtua sana? Umenipa wasiwasi. Nini shida?
Ah, wacha tu dada. Yule mzee kanikamata nusu aniue. Yaani kwa kifupi niliyakanyaga.
We, Kasongo, amekukamata kivipi? Na aliwezaje? Na ulizubaa vipi mpaka nakukamata? Na umetorokaje?
Wacha tu dada. Yule mzee amenikamata kijinga sana. Namshukuru mwana rafiki yake na kunguru wangu. Anakuja pale kunisaidia, la si hivyo ningeumbuka pale. Lakini hata hivyo kwa sasa sina wasiwasi, kwa maana alichofanyia yule mzee hatakuja kunigusa tena.
Hii ni vita kubwa ambayo umeiamsha na sijui utaizimaje. Na kama unasema huyo kunguru wako sijui moyo wako amemchana yule mzee mishipa ya shingo, sidhani kama atakuacha salama. Yaani ndio umezidi kumpandisha hasira. Atakutafuta sehemu yoyote, mchana, usiku, kiangazi, masika, akikushika atakuua. Ninachokushauri mdogo wangu, Hapo ulipo simama tuondoke. Sio sehemu salama tena hii.
Tuondoke? Tuondoke kivipi? Na niondoke niende wapi? Nisikize dada kwa makini. Hapa nimekuja kufanya kazi, sio kuchekacheka. Sitaondoka hapa mpaka nimwangushe yule mzee na nipandishwe cheo. Nataka nimalize kazi aliyoshinda Kipesile. Hivyo basi, narudia tena na tena, siondoke hapa mpaka yule mzee afe.
Haya bwana. Ile mimi ningekuwa wewe, ningeondoka kabla hajanikuta makubwa.
Ndio maana wewe ni wewe, mimi ni mimi. Wewe mpole, lakini mimi ni mweu.
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa Kipesile.
Ah, fresh. Nigeni hela yangu kabisa.
Wewe kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mliobaki, nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
Wewe kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
Wewe naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka, karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena unaniambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
Wewe unasemaje?
Wewe mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama
Nipe hela yangu bwana, shagari kompyuta yenyewe mbovu.
Oya wanangu, sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi, chapu kidogo yani.
Wewe babu.
Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, si tulie sasa mwanangu, si tulie. Oya, simu ya nini sasa?
Nipe hela sasa.
Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapa naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapa naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Mpe na uchafu wake.
Alafu kwa makini mwanangu. Mashine yako ni
Vipi Toro? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha? Huyu anauza chips, wewe unarusha Mungu. Anakulogaje? Tatizo unajiloga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa Mcha Mungu Kompyuta? Ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu, Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, kuna sabaiti 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agri. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monta.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.